Hiyo umesema EP na ina ngoma sita.
Ngoma sita.
Na ngoma Nakupenda na ngoma ambayo inasimama kwa unaikubali vibaya mno.
Nakupenda ndo ngoma ambayo mwenyewe naikubali sana ya sahihi.
Sawa sawa. Kwa hiyo katika ngoma sita, Mohamed, wewe ngoma moja tu ndo umeiaminia. Hata hii Cholo pia ambayo tumetoka kuizungumzia hapa naona kama ndo ngoma ambayo inaibeba EP, lakini wewe bado kwako sio favorite.
Yani Cholo ni wimbo ambao ni umekuja tu, lakini hizo katika hiyo ambayo nakwambia ambayo Nakupenda ni wimbo ambao hata mimi mwenyewe wakati nachora hivi unaona kabisa hii ina kitu, kwa sababu ina mamelodi mengi sana.
Inakupenda ina kitu, ina ujumbe.
Unajua mimi napenda wimbo unisumbue kwenye kuandika.
Sawa sawa. Vipi kuhusu video?
Video ndugu yangu ni swala la muda, kwa sababu si unajua sisi vitu vyetu tunafanya tukiwa wenyewe, hatuko na watu. Kwa hiyo sina management.
Mudi hauna management? Kwa nini wakati ni mtu ambaye una talent kubwa na una uwezo wa kufika sehemu?
Sababu zinazonifanya nisiwe na management ni chache tu. Kwanza, kutokana na uwezo wangu niliokuwa nao, sitakiwi kuwa na watu ambao yani watu wa kusuasua. Mimi nataka kitu tufanye basi bwana, tunafanya hiki, yani tufanye kwa ukubwa kama jinsi ambavyo mimi na uandishi wangu na sehemu ambayo nastahili kuwepo.
Yeah.
Kwa hiyo siwezi kuwa na management mradi tu nitakuwa na, yani naona kama nitakuwa najisumbua.
Yeah. Yaani unahitaji management ambayo itaweka nguvu.
Yani sitaki management ambayo inanifanyia kitu ambacho mimi mwenyewe nina uwezo wa kufanya. Mimi nataka kwamba najua kabisa hapa kweli hapa wameingia watu yani. Kwa nikijumlisha nguvu yangu na wao tunaweza tukatimiza malengo. Sitaki tu niwe na management ili mradi.
Kwa hiyo hata ikitokea management ambayo iko tayari na ina nguvu zaidi ya vile ambavyo wewe unafikiria, uko tayari kabisa kuwa chini ya management.
Hilo ni jambo la kheri kwa sababu hamna mtu ambaye anakataa yani mahali pazuri, hakuna hata siku moja.
Sahihi. Kwa hiyo kwenye EP yetu hakuna hata ngoma moja ambayo tayari sasa hivi ina video. Unajua video ndo imekuwa kama mzizi wa music sasa hivi.
Hapana. Na ndio maana tunasema kwamba hamna mtu ambaye anakataa kitu kizuri. Mimi nawishi yani sio video moja, natamani hata nilikuwa nawaza kama ningekuwa na uwezo ningetoa EP ya video, kwa sababu sijai kuona mtu anatoa EP ya video hata siku moja.
Sahihi.
Mimi nilikuwa nawishi siku nitoe EP ya video kwamba bwana Mudy leo anatoa ngoma zake video 6 kwa pamoja.
Sasa kuna kwaga, unajua, ngoja nikwambie, kuna kwaga na mfano tuchukulie Simba au Yanga, kuna muda anakuwa tayari imepotea kabisa kwenye game au vipi eh? Mpaka inafika time kunakuwa kuna zile mambo ya mabakuli nini, watu wanachangisha. Kwa nini tusipitishe bakuli la Mudy Msanii? Tukashuti mavideo yetu mambo yakaenda. Au bakuli unaona kama kwa upande wa kisanaa huku halijakaa vizuri na nini, mambo ya brand nini.
Sasa unajua brand mpaka uwe na kitu. Sasa una kitu unamletea nani brand?
Brand shomu unaniletea mimi brand?
Brand una kitu. Siwezi nikakuletea brand. Mimi nataka msaada ili mradi nifike sehemu. Sasa nikuletea brand wakati sina kitu. Brand una kitu.
Sahihi.
Yaani leo nishindwe kutembea na kipikipiki changu kwa sababu eti fulani atanionaje?
Sahihi.
Sina kitu, inabidi nitembee na kitu ambacho niko nacho.
Noma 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 sana bwana, noma.
Kwa kama inatokea mtu anatia mzigo, tunafanya.
Yeah.